Hauwezi kutembea? Tumbo limevimba.
Hapa sula jipo na ukuani siwezi kuenda.
Okay. Naomba hiki kiti. Naomba ushers mpandishe akae kwenye hiki kiti. Kaka, yes. Mnyenyue, mnyenyue. Okay. Umesema kwamba tumbo limekuvimba.
Ya nyama tu ukuani. Kwa hiyo ikasababisha hapa kaota kanipasua kashindwa kupona. Alafu tumbo lishajaa maji.
Nani amekuja na wewe?
Nimekuja wifi yangu
Wewe ndio wifi yake?
huyu.
Ndiyo.
Ni wifi wa huyu?
Ndiyo.
Yaani huyu ameolewa kwenu au wewe umeolewa kwao?
Mimi nimeolewa kwao.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi 24.
Una miaka 24?
Ndiyo.
Hongera.
Asante.
Njoo. Nawe njoo. Mnyanyue yuko kwenye kiti. Kuna mama mwingine muona tumbo limevimba. Katwa, katwa ina shida. Mwanangu, umesema kwamba tumbo limevimba.
Imejaa.
Jaja. Na walisema ni nini walipoenda hospitalini?
Walisema maji yamejaa kwenye figo.
Walisema maji yamejaa kwenye figo. Kwa hiyo walikufanyia dialysis?
Eh?
Walikufanyia dialysis. Yaani walinyonya maji kwenye
Walisema mpaka Igondo sina hela ya kwenda.
walisema mpaka Ikonda. Na hauna hela kwenda Ikonda.
Eh?
Unaona maisha yalivyo. Umeona maisha yalivyo. Umeona maisha yalivyo. Ukiona shetani amenyang'anya fedha kwako, mimi sijui. Mimi nachukia vitu. Mimi kwenye maisha yangu nachukia vitu viwili. Nachukia umaskini, nachukia na ugonjwa basi. Vitu vingine hivi sivichukii. Nachukia umaskini, nachukia na ugonjwa. Sasa mtoto kama huyu mdogo, tumbo limevimba, hatembei. Ameenda kupima, wanamwambia ukiwa na hela ndo utakuja tukuhudumie. Sasa kuna aina ya watu wangapi kama huyu ambao wapo nyumbani? Ondoa wale ambao wana fedha lakini hawaponi. Huyu hana fedha, haponi. Anakuambia tumbo limevimba na ni gumu. Lakini amekosa 200,000 pengine na 20 ya kwenda kuanza kufanya dialysis. Ataenda kanisani, atakuta kanisa halina nguvu za Mungu, ila ni kanisa. Kwa ataingia na ugonjwa, anatoka na ugonjwa. Anaenda hospitalini, anaingia na ugonjwa, anatoka na ugonjwa. Anaenda nyumbani, anaingia, analala na ugonjwa, anaamka na ugonjwa. Tumaini linakuwa halipo. Mwanangu, unapona saizi. Unataka kupona saizi au kesho?
Nashukuru. Nataka kupona sasa hivi.
Unataka kupona saizi?
Eh, baba.
Mamako yupo hai?
Eh, baba yupo, baba alishatukataa.
Eh?
Baba alishatukataa.
Baba yenu aliwakata. Wewe wifi yake njoo, wifi yake yuko wapi? Njoo wifi yake. Wifi. Unapalilia kibarua. Umenikata jina umesemaje?
Huyu ni mtoto wa mama mkwe. Mama mkwe wangu na mama yake na huyu ni mtoto mdogo wake.
Yaani mama zao wanatoka tumbo moja. Kwa hiyo wewe ni wa upande gani?
Mimi wako mama mdogo.
Kwa mama mdogo. Oh. Kwa mume wake huyu yuko wapi?
Ana mume.
Hajawahi kupendwa. Weka mkono kwenye tumbo lako. Na wewe wifi yake weka mkono kwenye tumbo lako. Nataka uone tumbo ni gumu kama unavyobonyeza udongo. Yaani gumu kama udongo unavyobonyeza hapo chini. Kuna vitu vingine unajiweka wewe, afu wewe ndio mtumishi wa Mungu. Nitafundisha habari ya wokovu, hataelewa wewe. Nitafundisha habari ya kuacha sigara na hajavuta sigara miaka yote na anaumwa tumbo.
Nikifundisha kwamba kuna dhambi atazielewa huyu? Anaumia, si ndio? Acha tumsaidie kwanza mama. Ukishapona Yesu atakuwa upande wa kwako. Mama, wamesema una kansa. Kansa ya maini.
Sijui kama ni ya maini, nilikwenda kupima wakasema una kansa. Alafu hapa natoka maji huku na huku kuna
Umevimba sehemu za siri.
Na maji yanatoka.
Na maji yanatoka. Kwa miaka mingapi sasa?
Kwa mwaka huu miezi wa 12.
Kwa hapo ulipo maji yanakutoka. Acha nianze kwanza na huyu. Baba, katika jina la Yesu, ninaponya kichwa chake, uvimbe, nyama zilizoko ndani, tumbo ambalo limevimba, figo ambazo zinauma, miguu iliyovimba, kiuno na kila kitu ambacho kimeletwa na hizo figo, na apone sasa na awe mzima sasa, ili kesho atakapokuja kwenye viwanja hivi aje amshuhudie Mungu aliyemponya, na familia yake yote watamtukuza Mungu siku ya leo, wakisema hakuna kama Mungu, hakuna kama Jehova. Baba, kwa damu ya Yesu aliye hai, tunaachilia huo uzima ndani mwake ulioko ndani ya mwili wa kwako, uhame uingie kwenye mifupa yake na mishipa yake, naye awe mzima kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Mwanangu, simama. Njoo upande huu nilioko mimi.
Yes. Power.
Tembea kabisa, harakisha. Harakisha kabisa. Wifi yake njoo. Wifi yake njoo. Zunguka tena. Kimbia. Jaribisha kukimbia kama unaweza.
Yes. Hallelujah.
Jaribisha tena kukimbia wangu mimi. Geuza tena kimbia. Wifi yake msindikize kukimbia tuone. Msindikize kukimbia kule juu. Hebu niangalie tumbo. Ya, bonyeza tumbo la ndugu yako sasa. Linabonyea.
Linabonyea.
Linabonyea. Mama, hebu tembea. Nenda hivi nikuone unavyokimbia. Rudia tena. Unatabasamu. Nipige picha na yule dada. Hebu tutembee tena. Nimeambiwa hujaolewa huku kuna vijana wengi wanaweza kupata maono. Uka tena. Jaribisha kukimbia, nifuate mimi, kimbia tena. Hey! Jesus, Jesus.